Bwana, kitu kilichokuwepo hapa sasa hivi ni baada ya Mohamed Dewji Mo, bosi wa klabu ya Simba mmiliki, kwa upande mwingine unaweza kusema ametoka mbele na kutoa kauli kwamba amewekeza ndani ya Simba sasa hivi takriban bilioni 85 imeshatimia, lakini haoni mafanikio, haoni matunda. Anawashangaa wanaolalamika kutokana na uwekezaji wake yeye ndani ya klabu ya Simba. Kwa upande wenu nyinyi wana Yanga, hii kwanza mnaichukuliaje?
Asante sana bwana mtangazaji, kwa kuwa umekuja na unajaribu kutuhoji wana Yanga. Unajua sisi wana Yanga bwana, naweza nikasema lugha moja ambayo pengine sio mzuri sana, ni watu ambao wenye uweledi wa kutosha. Yale maneno aliyozungumza Mo jana sio maneno ambayo ya kimpira na mtu ambaye anaongoza mpira, kwa sababu hata leo katika vyombo vya habari yule bwana amehojiwa sana, watu wamejaji sana, kwa sababu kwanza lazima ujue nafasi yako. Kwa mfano kama mimi hapa najitambua wakali wa Mzinga, nafasi yangu ni ipi na nina mipaka yangu ya kazi. Lakini unamkuta mtu kama Mo anakuambia ameweka bilioni 87. Sawa, wewe umeweka. Je, mbona hujasema ulipata kiasi gani? Na kwa nini wewe unahesabu kwenye kutoa, kwenye kuingiza uingize? Hivi unaweza kuniambia ndugu yangu mtangazaji, katika msimu huu wa 2025 2024 Simba hawana hela ambayo wameipata, ambayo yeye akaweka kama mwekezaji ndani ya klabu, lakini anazungumza yeye ameisaidia. Umeisaidiaje wakati wewe nafasi yako ni ipi katika Simba? Lazima ujue kwamba nafasi yako, kwa sababu leo Simba wanatuambia au kwa mujibu wa makubaliano yao yule ni mwekezaji, lakini mwekezaji yule hapaswi kusema kwamba amesaidia, yani ametekeleza wajibu wake. Unapokuwa mwekezaji lazima utekeleze wajibu wako. Sana unasema umewasaidia, umemsaidia nani? Wakati wewe ulikubali kuwa mwekezaji na umepewa asilimia 49, Simba wamebakia na asilimia 51. Kwa hiyo wewe lazima unapoenda kwenye media useme umepata nini, umetumia nini, umebaki na nini. Lakini wewe unazungumza kwenye kutoa kwako wewe tu. Pale ambapo klabu ya Simba imepata mafanikio, yeye mbona hajasema?
Inaonekana inamuuma kwa sababu anatumia pesa nyingi sana, na inaonekana baadhi ya mashabiki wa Simba wameonekana wakilalamika, wakilaumu.
Mimi kwanza niwapongeze washabiki wa Simba wote ambao wamejitoa mbele na wamejitoa sadaka kuitetea Simba Sports, kwa sababu huu mpira sasa hivi sio mpira wa ujanja ujanja, kwa sababu yeye anawaongopea watu na kuwaaminisha watu ambao wanajua kile kinachoendelea. Kwa sababu Simba imefika robo finali, imepata hela, wamekwenda nusu finali, wamepata hela, lakini Simba pia inawadhamini. Lakini isitoshe pia hata yeye mwenyewe anafanya biashara klabu ya Simba. Hebu angalia jezi ya Simba. Ina kila eneo maandishi, hata sehemu ya kuandika jina lako huwezi kupata. Nani anafaidika kama sio yeye? Kwa hiyo yeye anawapaka watu mafuta kwa mgongo wa chupa, kitu ambacho kwa watu wenye uweledi ndio wao unaona wanapiga kelele, lakini kelele zao zina msingi. Na kama wao wanasema kwamba wako sahihi Mo, hawaite wanachama waambie, na kuhakikishia kama hawajapigana mikwaju sidhani.
Unataka kusema kwamba Mohamed Dewji Mo anawasanifu Simba, akama anawasimanga hivi kila ikifika mwisho wa msimu?
Mimi labda nikwambie, leo nilichukua taarifa moja ya viongozi wa nani, waandishi wa habari. Hapa Tanzania tuna timu kubwa tatu. Tuna Simba, tuna Yanga, tuna Azam. Lakini mbona kila mwaka anasema yeye, mbona GSM, wewe ushawahi kumuona GSM ameenda kwenye media amesema yeye anapata hasara au yeye ameweka shilingi ngapi? Sisi kama washabiki na wanachama tuna sehemu ya kuambiwa klabu yetu imefanya nini, imepata nini, tuna sehemu. Ndio maana sasa hivi klabu ya Yanga inaandaa mkutano mkuu wa wanachama. Lengo kubwa kama kutuambia msimu wa 25 tumepata nini, tumefanya nini, tumemuuza mchezaji, tumesajili nani. Kwa hiyo yeye anapokwenda kwenye media, huu ni ukosefu na kutokufahamu maadili ya mpira, na akumbuke kwamba wengine anaowaongoza ni watu wa mpira. Na kumbuka kuna msemo ambao alisema Meki, huu mpira unaongozwa na watu wengine wajinga wajinga. Ndio tunapokuja kwenye kauli kama hizo, huwezi kuaminisha watu wewe umetoa hela. Unaposema umetoa hela, wewe umepata nini? Mbona usemi? Kwa sababu unatakiwa useme, mimi jana nimepata 50,000, leo nimetumia 60,000. Maana yake itajulikana wewe hasara yako 10,000. Na kama ndugu yangu mtangazaji, kama biashara unaona wewe haikufai, waachie timu yao.
Kama analia namna hiyo, inaonekana Simba hakuna anachovuna yeye, ndio maana anatoka mbele na kusema kwamba Kama kuna shoti inaingia, kwa sababu inaonekana kuna bilioni 20 za uwekezaji, kuna hela ambayo ameitumia na kuna hela nyingine kama amewasaidia tu Simba.
Ndugu mtangazaji, mimi nasema huu mpira sasa hivi umetoka kwenye zile kanuni za ujanja ujanja, kwa sababu yeye kama kaweka B20, unakumbuka kuna wanachama watano sio sita wamefukuzwa sababu walidai kuona hiyo cheki ya bilioni 20, kitu ambacho katika klabu ya Simba hiyo hela hakuna, ni ujanja ujanja. Imechukuliwa benki nani, imechukuliwa cheki Equity pale, lete hapa, tumeonyeshwa kivuli, unaambia bilioni 20. Ameweka kwenye akaunti gani? Kwa sababu unaposema ameweka hela, ameweka kwenye akaunti gani? Hakuna hela iliyowekwa, ni ujanja ujanja tu. Na ndio maana unaona klabu yetu pendwa ya Yanga, kabla ya kuingia kwenye mfumo wa mafanikio waliita watu, tuliwakodi wazungu, wamekuja wametufundisha. Leo sasa tuna codify, tunafurahia matunda japo kwamba tumeumia. Ndio maana wanasema ili uwe na klabu bora lazima utumie pesa zako. Yanga wametumia hela zao kutengeneza mifumo, kutengeneza katiba iliyokuwa bora. Leo tunafurahi wana Yanga, tunasema tuna timu bora, na sio mwaka huu, hata mwakani, kwa sababu hata mfumo wetu tunaoongoza klabu yetu sio mfumo wa kona kona. Na mimi nataka nikuhakikishie, tusubiri mkutano mkuu, utaambiwa Yanga imetumia hichi, imetoa hichi, tumefanya hivi, tuna hichi, na mwaka ujao tunataka tufanye hivi. Huo ndio mfumo. Lakini ukileta ujanja ujanja, unawaambia watu umeweka hela, hela uliiweka wapi? Kwa nini wakati unapoweka hela usiseme? Unakuja kutuambia leo kwa sababu tunataka haki zetu. Mimi bwana niwapongeze sana washabiki wa Simba na niseme ile klabu sio ya Muhindi, ile klabu ni ya wana Simba na klabu ya Watanzania, na wana haki ya kusema. Kwa hiyo wasikae kimya. Unapoona timu inakwenda mrama, haiwezekani. Timu imecheza ligi haina kikombe hata kimoja. Leo hii mpaka washabiki wanafika wanalia, Yanga hawatuogopi. Na kweli sisi hatuwaogopi, kwa sababu swala la kusema, msemaji wetu alivyosema anataka waandikie barua Simba tucheze nao, na kweli tucheze, wanataka tuwaogopi. Tulishawafunga mara 5, unamuogopaje? Hata mtu ukipigana naye ngumi, kila unayopigana naye unampiga, unamuogopaje? Unajitawala tu. Kwa hiyo mimi niwaombe waendelee kupaza sauti ili watengeneze klabu yao iwe bora, tuweze kushindana, kwa sababu sasa hivi tunatoka kwenye ushindani wenyewe wa mpira, kwa sababu hawana miundombinu mipya. Kwa hiyo mimi ndugu yangu mtangazaji, naomba tu nikwambie kwamba Mo asilete ujanja ujanja, waambie wana Simba ukweli.
Shukrani sana.
Asante sana.